Kulikuwa kuna vita mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana na malaika zake, akatupwa joka. Joka akatupwa chini. Baada ya kutupwa chini yule joka, sasa Biblia inatuambia alipotupwa chini huyo joka akatupwa chini na mahala pake hapakuonekana. Ndio maana utashangaa, naomba niseme hili jambo. Kila rais anayekuja madarakani, naomba nisikilize kwa makini. Kila rais anayekuja madarakani, kwa nini anakuja na watu wake? Huwezi kuwa rais ukabakiza watu wa zamani. Hilo jambo haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Hata kama wakiwa ni waadilifu watakusumbua. Yes, kwa nini Mungu anapiga joka alafu anamtoa joka alafu anaondoa na mahala pake? Ndio maana kila rais anayekuja anabadilisha mifumo yote. Kwanza usalama wake. Jambo la pili, yaani usalama wake. Wale watu hawaaminiki kwa sababu kiongozi anayekuja ni tofauti na yule aliyopo. Kwa hiyo lazima abadilishe aina ya watu ambao wako mahala pale kwa ajili ya usalama wake yeye, sio kwa sababu ya ubaya. Usalama wake mahala pake hapatakiwi kuonekana. Mbaya sana ukimkuta mtu ambaye rais alafu anatumikia marais wa zamani. Jambo la kwanza, ingawa anajiwekea ulinzi, ila sio salama, bado kuna changamoto hapo. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja anatakiwa apigwe mpaka mahala pake pasionekane. Yes, anatakiwa apigwe. Na ndio maana vita yote unayotaka kuishinda lazima uhakikishe ya kwamba mtu anayefanya vita na wewe awe amepigwa na ametoka. Ukifanikiwa hivyo ndio umeenda. Huwezi ukasema umeshinda vita bado ukabakiza baadhi ya watu. Mahala pake bado papo, misingi yake vunja vunja. Ndio maana mwalimu mkuu, hata mwalimu mkuu anapoingia shuleni, akiingia, kwanza nashangaa, nipe muda wale watu sio academic, mwalimu wa behavior na nini na nini na nini na nini na nini na nini, vitu vitabadilika mle ndani. Kwa sababu gani? Anatengeneza utawala wake. Ukiacha utasumbuka. Mwanzoni sikiliza, usitoe maamuzi. Baadaye weka watu wako hapo, umefanikiwa kupaondoa mahala pake. Ukipaondoa mahala pake sasa ndipo unapoweza sasa kujenga msingi wako. Huwezi ukajenga msingi juu ya msingi mwingine. Na hata kama ukiujenga na nyumba ikakaa, ramani yake hujaipenda. Nimesema maneno magumu. Hata kama ukijenga ukasema nimejenga, ramani yake hujaipenda. Yes, mahala pake panatakiwa paondoke. Hili jambo la msingi na ninakuombea.